Mheshimiwa Rais, mama yetu Samia Suluhu Hassan ni mama mwenye huruma na anatambua wahitaji au vijana wenye mahitaji maalum. Kuna maofisa walitoka ofisi ya Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, walikuja wilayani kwetu kupita kukagua maendeleo ya ujenzi wa madarasa haya ambayo Mheshimiwa Rais alileta pesa. Walipofika hapa walikutana na wewe, wakaona una uhitaji maalum, wakaondoka na taarifa zile zilimfikia Mheshimiwa Rais pia kwamba katika ziara yao walipofika Kyela Day walikutana na kijana mwenye mahitaji maalum. Basi haraka Mheshimiwa Rais akasema ashughulikiwe ili apate mahitaji yake. Leo hii nimekuja hapa kuja kukabidhi baskeli ambayo naamini itakusaidia sana. Kwa hiyo tukio lililopo hapa sasa ni la kukukabidhi baiskeli hii kwa niaba ya Mheshimiwa Rais.
Namshukuru sana na Mungu ambariki sana. Aendelee kujali na watu wengine waliobaki, asije kuwasahau. Namshukuru sana na Mungu azidi kumuongezea neema, ambariki sana. Asante. Mimi nikimaliza shule, ndoto yangu inataka iwe fundi injinia.
Ni mtoto ambaye naweza kusema anafundishika. Ni mtoto mzuri na anashiriki vizuri katika masomo yake, na kama alivyoonyesha ndoto yake, mtu kishaweka lengo ni obvious unaweza kufanya ili uhakikishe kwamba unakutana na lengo. Dominic ni mtoto mzuri na hata hivi tutegemea mambo mazuri tu. Sisi walimu tutakuwa karibu naye kumpa msaada wa kutosha kuhakikisha kwamba ndoto yake inatimia.
Shukuru sana kwa kutujali katika mambo kama haya, kutusaidia vijana, kwa sababu shule yetu ina vitu vingi sana ambavyo kwanza kuna walemavu wasioona, pia kuna walemavu kama hawa. Ukweli Mama Samia tunamshukuru sana kuweza kutusaidia na kupata hii baskeli kwa huyu kijana ili aweze kutimiza ndoto zake. Tupelekee salamu, tunasema tunashukuru sana.
Kwa mwenzetu huyu aliyeletewa hitaji hili la kupewa baskeli, tunamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutoa upendo wa dhati. Aliteseka sana na sisi pia tulimwonea huruma. Kwa hiyo tunamshukuru Mama Samia Suluhu kwa kumpenda rafiki yetu huyu.
Namshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa kumpatia baskeli. Tulimwonea sana huruma, lakini namshukuru Mungu akalisikia hilo. Pia akajieleza, akaenda akaambia viongozi wakampatia baskeli.